Mwanangu ile mbala ile no.
Bwana mlango wenyewe si unaona?
Tayari ile mwanangu. Ah, sema mlango wenyewe kumbe mlango ulikuwa hata hujafungwa.
Ana haja hata kufungua, usiingie bwana, achana hapo, usiingie mwanangu.
Ah, sema nini mwanangu? Tupoe kwanza hapa hapa askari wangu.
Uweze kufungua bwana. Wewe tujue tunafanyaje mwanangu? Mwanangu kusema hapa tukiingia ndani sasa ngoja umesikia mzee.
Mwanangu hapa ngoja. Dala zote mwanangu hapa naziona nzito askari wangu.
Ngoja mwanangu sasa nianze hata mimi mwenyewe mwanangu kwa peke yangu. Ani koti zenyewe wanaje mwanangu, koti limekuwa zito mwanangu, mimi nakwambia ndugu yangu.
Dude hili mwanangu hili. Dude mwanangu ujue hela hii mwanangu.
Hapo mwanangu tunatoboa leo.
Noma mwanangu, yani wewe mdogo leo kajichanganya mimi nakwambia.
Ah, unakumbuka mimi nilikwambia mwanangu kitambo sijaingia kula kitu changu.
Yani mimi sinakwambiaga mwanangu kila siku hapa mjini tuishi kwa mipango.
Hapa mwanangu hapa leo kwangu mimi. Leo mimi hapa kibosi leo.
Wadogo wadogo kama hao wanajichanganya ngoja.
Leo mimi kibosi mwanangu hapo kuna mseti mmoja tunampata mwanangu tunachukua hata 200.
Ah, mwanangu hilo mbala hilo. Sasa sikia mwanangu. Sasa umeona sasa mwanangu hapa tuchukua 200 hapo. Sema mwanangu na shida mwanangu hapa tukichukua 200 hapo mwanangu. Kapi basi mwanangu hapo mimi utanipa hapo mia hata mia kama 120 hivi mwanangu afu unakula 80 au unasemaje mwanangu?
Ah, usi.
Sasa mwanangu nina shida kinoma ndugu yangu yani.
Kwa mwanangu, kwa hiyo mwanangu katika ile peka ule alosemaga watu vipi wana akili kinoma, kwa unajifanya wewe ndio mtu vipi una akili kuliko hata mimi, si ndio manake?
Hamna mwanangu, sasa semaga kufa kufaana, sisi masera au sio mwanangu?
Au si?
Au unanipinga kicha wangu?
Au tumia kazi kubwa pale nani kati yangu mimi na wewe?
Nasema mwanangu lile jiwe lile mwanangu ningekupata lile.
Oh, usingepasuka muda huu.
Mwanangu na iko kipala askari wangu muda huu mchuzi.
Umeona mali? Afu tena mwanangu anasema vitu gani vitu? Oh, mamba sikiliza, umeona?
Oh, yasema baridi mwanangu.
Hapa katika maisha ya kweli, umeona? Wewe mwanangu nakutia shilingi ngapi unajua? Wewe unakula 50.
50 mwanangu, si unajua mwanangu mimi na watoto shemeji yako nyumbani kule.
Ushaelewa? Sikiliza sasa nikwambie, kutokana na mimi mazingira yangu kama ninavyokuambia nadaiwa kodi pale alfajiri.
Au sio mwanangu?
Nachukua balance kidogo kodi nadaiwa chumba naacha 50,000 alafu msenge mmoja alafu na nipo na unga tu buku.
Sema mwanangu napendaga maisha ya juu one time moja afu ile.
Hizo watoto wanapenda mambo fulani hivi.
Au sio? Ah, wewe sina kujua mzee wa namba 8.
Unajua afu shemeji yako mwenyewe mimi watoto hivi tena tunaelewa nawe hii kumbe unanielewa afu nitakwambia mambo fulani nawe.
Mzee wa kifua namna hii, ah. Wewe tena askari wangu. Ta.
Wewe tulia sasa hapo umeona? Wewe tulia, kuna mseti hapa anaweza kutokea somo muda mrefu.
Sema baridi mwanangu eh.
Ongea naye hapa safi. Kubwa nini mdogo kapa akashatembea yule tushampiga naye.
Ah, mdogo yule hawezi kurudi yule kashatembea yule.
Sema nimekosea kwani mtie mbao.
Yaani pale sema yaani wewe umeogopa jiwe lile. Yaani wewe ulichokopa jiwe ila pale ukimtia moja tu mwanangu mpaka angeona wawili wawili watatu watatu wazungu wale.